Huyu ndo mwali wetu usiku wa leo. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Leila Msabaha.
Leila, umependeza kwelikweli. Nasikia leo unachezwa rasmi Leila. Mtoto wa Kizaramo wachezwa. Nini ambacho labda umekizingatia hasa katika mafunzo yote ambayo umepatiwa na makungwi wako?
Nifate tu niloambiwa na niishi na watu vizuri.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Bado hujatarajia bado, lakini bado unasoma.
Bado nasoma.
Unatarajia kufika umri gani uweze kuingia kwenye mahusiano?
Muda wakati wa Mungu. Siwezi kusema muda fulani, lakini Mungu hajanipangia huo muda. Kwa hiyo wakati wa Mungu ataposema mimi sawa.
Kabisa. Leo sio harusi kwako, sio send off wala sio kitchen party, lakini leo ni siku yako special kabisa. Unachezwa, unakuwa binti sasa rasmi, unakuwa binti ambaye unafahamu mienendo ambayo ipi unatakiwa uende, ipi ambayo sio sahihi kwako. Una lipi la kuambia wasichana wenzio ambao wanaokutazama hivi sasa?
Ukiachana kwa sababu wasichana wengi baada ya kusoma wanasahau mila na desturi. Sasa hii ni mila ya kwetu na desturi. Kwa hiyo sina jinsi kuifuata kwa sababu hata wakubwa wenzangu, wakubwa wangu pia walishapita. Kwa hiyo na mimi napita humo humo.
Kama binti, nafikiri kwamba una malengo na ndoto zako. Umetarajia labda kuingia katika masuala ya ndoa ukiwa na umri gani?
Mimi nasema tu wakati wa Mungu, sijaweka muda wangu.
Kweli?
Ndio.
Ina maana kwamba unasema sasa hivi jimbo uko single, jimbo halina mgombea kabisa, 100%. Wacha wewe. Kwa uzuri huu Leila, kweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Na una lipi la kuzungumza siku ya leo baada ya kufika ukumbini? Nini kimekuvutia na nini kimekupendeza?
Napenda kuwashukuru wote waliofika kwa niaba yangu, kwa niaba ya mtu fulani, ila wote wamekuja kwa niaba yangu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa kufika, tufurahi siku yetu wote.
Nini kimekupendeza usiku wa leo? Nini kimekupendeza usiku wa leo? Nini na kwa nini umeamua kuingia na ngoma hii?
Nimeona tu ndio ilokuwa hivi karibuni na ina ujumbe tu mzuri hivyo basi.
Sawa. Basi mimi nikushukuru, nikuache uende uendelee na yale ambayo yanaendelea. Asante sana.